Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amekagua maendeleo ya ujenzi wa mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere utakaozalisha megawati 2115 na kumwagiza mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Dr. Tito Mwinuka kusimamia mradi huo ili ukamilike kwa wakati. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Mkuu ametoa maagizo hayo akiwa katika ziara ya kukagua hatua za utekelezaji wa mradi huo ambao ameridhishwa na maendeleo yake na kumwagiza mkandarasi anayejenga mradi huo aukamilishe kwa wakati, kwa sababu imebainika kuwa mvua zinazoendelea kunyesha nchini haziathiri utekelezaji wa ujenzi huo.
Wakandarasi wanafanya kazi yao vizuri, subcontractors wafanye kazi yao vizuri, lakini pia na sisi tusimamie wale ambao tumewaweka hapa site kusimamia shughuli hii waendelee kuwepo hapa. Hawa wanapopata shida mara moja tatizo litatatuliwa. Tusingehitaji tena wanapata shida alafu mhusika hayupo. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu wa TANESCO hakikisha wale wasimamizi wetu kuanzia yule mtaalamu, lakini pia na wale wote ambao mmepewa hapa majukumu ya kuhakikisha kwamba wako hapa wote wanakuwa kituoni.
Mradi wa umeme wa maporomoko ya maji ya mto Rufiji unajengwa na kampuni ya Arab Construction kwa pamoja na kampuni ya Elise World Electric, zote za kutoka nchini Misri, ambao unatarajiwa kuzalisha megawati 2115 ambazo zitaingizwa kwenye grid ya taifa na kuifanya nchi kuwa na umeme mwingi na wa uhakika. Wakati huo huo, Waziri Mkuu amekagua ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha Dar es Salaam Morogoro na kuzungumza na wananchi wa kituo cha Sogwe wilayani Kibaha mkoani Pwani, ambapo amesema mradi huo umesaidia kupunguza tatizo la ajira kwa kuajiri wafanyakazi 18,700.
Taarifa nilizonazo, ujenzi wa reli kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro peke yake una watumishi waliopata ajira 7,200 na 400. Sijaanza kuzungumzia Morogoro kwenda Singida Makutopora, pale kuna ajira za Watanzania 6,300. Lakini mradi huu unaenda sambamba na mradi wa ujenzi wa umeme unaokuja kuingia hapa. Mradi huo wa umeme kuja hapa nao umeajiri watu 5,000. Haya, jumlisha sasa 7,000, 6,000 na 5,000.